Jimmy, nataka tuongee na wewe polepole, na sitaki kurukwa na sitaki vita. Na kuuliza ulikuwa wapi? Hiyo ndio swali nataka uniambie.
Ongea haraka.
Wewe nini pole pole bana.
Ongea haraka.
Ni sumuulize tu pole pole.
Mrefu, mrefu, mrefu.
Asikiaje huyu?
Ni sawa.
Funga mdomo.
Wewe muite Baba Jimmy, mbona unamuita mrefu?
Ongea haraka wewe, acha wewe
Nasikia
Mbona unamuita
Hebu
tulia.
mrefu?
niambie
Muite
ni pole
ulikuwa
tu Baba
pole wewe.
wapi?
Jimmy.
Pole pole.
Ongea, wanakuuliza huko.
Jimmy, ulikuwa wapi?
Ni
Sasa nijibu, sasa unanipiga, unanipiga.
Ulikuwa wapi?
Bacha ni Simongo.
Ulikuwa wapi?
Akuze polepole
Jimmy, ulikuwa wapi?
Ongea.
baba, ndio tulikuwa tunataka.
Simoja niongee. Sasa
Haya, ongea.
Na si uongee.
Pita usimame hii side.
Mkubwa, si unipe kidogo
Pita huku.
sawa.
nichezee huyu jamaa kitu fulani aongee haraka haraka.
Wewe na wewe nini kucheza?
Basi finya mtu.
Kwani
wewe
Finya
Wewe
mpira wewe?
mtu.
Wewe
unajaribu kukwambia
nani?
We, nyamaza.
achana wewe.
ongea, si ndio?
Wewe.
Wewe Baba Zuri nisaidie huyu, kwani ni nani huyu?
Ati? Eh? Eh?
Huyu ndo alinichukua
Eh?
Wewe.
huko mali nilikuwa. Wacha niwaambie.
Ongea haraka. Ongea.
Ipige.
Wewe achana wewe.
Ongea haraka.
Ongea.
Wewe achana wewe.
Ongea.
Wewe pia wewe.
Achana wewe.
Toka hapa.
Nyamaza.
Achana wewe.
Na wewe si unyamaze.
Toka.
Achana wewe.
Ongea.
Wachana naye Nunduman.
Wewe.
Kaa chini. Kaa chini.
Bumu ache, bumu ache.
Kaa chini. Kaa chini.
Bumu ache.
Kaa chini.
Sawa.
Jimmy, nataka uniambie ukweli.
Yes.
Mimi wacha nisimame hapa.
Tulikuwa na
Wakati tulikuwa tumebeba mtoto wa Mtume Olum tukienda kuua, ulikuwa unatufuata nyuma na
miss
Wacha wewe.
ukafikiria si kukuona.
Funza kazi au na una.
Ni ukweli ama si ukweli?
Wewe pia umeanza hii tabia ya kujigeuka.
mia.
Utaongea ama utaongea wewe?
Wacha nikwambie.
Haya, sema. Nakusikiza. Sema. Tuongee.
Sawa.
Wakati mtoto wa Mtume Olum walikuwa wameuliwa.
Jimmy, ongea.
Hapana.
Ita
Namshika huko. Namshika.
ongea.
Mama nisaidie.
Yako hakuna.
Ongea.
Ongea.
Nisaidie, huyu mama ananiua, ananiua.
Ah, wewe wacha.
Ongea.
Achana wewe.
Toka.
Tulia, tulia, tulia.
Nisaidie.
Nataka we mrefu.
Ah, so tulia, unaambia utulie.
Keep quiet. Nakuuliza.
Kusikia si.
Ulikuwa unafuata vijana wangu nyuma. Na sasa hiyo ulikuwa umevaa maski wasikujue. Na hujui wale vijana wanatumia mizimu, hata kama uko kwa maski wanajua ule ni fulani na ni sura fulani. Kwa nini ulifuata hao vijana mpaka mahali walienda kuulia huyo mtoto?
Nakufunza hii kazi unaigeuka, si ndio?
Mimi nilikuwa na Mtume Olum. Na venye nilikuwa na Mtume Olum tukiomba.
Alikuwa amekutuma ufuate mtoto wake.
Hapana, mimi ndio nilikuwa na huyo mtoto.
Ehe.
Ndio nikanyang'anywa huyo mtoto nao hao vijana.
Alafu nani alikuambia uwafuate?
Sasa juu mimi nilikuwa na mtoto lazima ningewafuata.
Nani alikuambia uwafuate? Niongeleshe Jimmy. We Nunduman, kanyaga hii umbwa.
Mimi ndio nilikuwa na huyo
Nini ungefanya hivi mama boss?
Hivyo.
Songa huko.
Wewe toka.
Ungefanya hivi ona.
Wewe pia kusikia usikii ndio sababu walichukua.
Wewe na nini kusikia nini? Siwachana eh.
Kaa huko.
Wewe achana eh.
Hivyo.
Mniache.
Weke chini. We Jimmy,
Wewe mniache.
Hivyo.
Nunduman tulia, babake nimeshamlalisha na hata amuka tena amsaidie. Ni wewe ujitetee kwangu ama nijue venye nitakufanyia.
Huyu tutaua huyu.
Jimmy, nani alichukua Mtume Olum akampeleka mali maiti tulikuwa
Babake alikuwa aleta chukua. Anataka
Kaa hapa, kaa chini,
tumeweka?
kutoroka huyu.
kaa chini, unataka kwenda wapi?
Mniache, mniache mimi nirudi
Utakaa chini.
Huyu nitakaa chini.
Mtume uko.
Songa hapa, msongesha hapa.
Na amsha babangu.
Songa hapa. Nimekuambia songa hapa.
Kaa hapa.
Mama Sifuna.
Babako ako na kierere.
Mama Sifuna, amsha babangu
Jimmy,
Babako ako na
tafadhali.
nataka uniongeleshe vizuri taratibu.
kierere.
Sitaki kukukuza, juu nikikukuza nitakuharibu.
Ambia huyu mtu aniache.
Sikia, sikiliza, lazima akushikilie juu huyo ndio bodyguard.
Unaona unaweza enda.
Nakuuliza, wakati tuliua ule mtoto.
Hapana, amsha babangu kwanza
Ngoja.
Hawezi amka.
ndo nitaweza kuongea.
Jimmy, utaongea, utaongea.
Ndo nitaongea. Ndo nitaongea. Ukiamsha babangu ndo nitaongea.
Eh?
Kama bado hujamwamsha mimi sitaongea.
Nyamaza, acha shika mdozi kwa
Jimmy,
Amsha babangu ndo niseme ukweli.
Tulia hapa.
Amsha babangu ndo niseme ukweli.
Haya, sema ukweli, sema ukweli alafu wamwamshe. Sema haraka haraka.
Mwamshe kwanza.
nakuuliza swali, ni swali yangu mimi nakuuliza, nataka tuongee.
Nyinyi mtanigeuka.
Hebu Nundumani wachana na yeye kwanza.
Kuongea ndiye hataki kuongea mkubwa.
Mwache atulie. Jimmy, nani alipeleka Mtume Olum mahali maiti ilikuwa?
Mama Sifuna, nimekuomba tu. Mimi nitakwambia kila
Ongea na sauti, sikuelewi.
nakuomba, nitakwambia kila kitu after umeamsha babangu. Babangu hawezi kaa hivi.
Ai, mdozi, unipe hii kazi.
Amsha babangu kwanza.
Ah.
Si unipe hii kazi nifanye kazi kitu
Jimmy,
Nitakwambia kila kitu after umeamsha
kidogo.
hapa utatoka, acha nikusungushe.
babangu.
Hapa utoki mpaka useme ukweli. Rudisha mwili hapa.
Hawezi enda.
Amsha babangu kwanza.
Ndio usinipige huyu mtu kidogo mdozi.
Amsha babangu kwanza ndio nikwambie kila kitu.
Nimekuuliza, nani alielekeza Mtume Olum mali maiti ilikuwa?
Nitakwambia.
Mwili tulikuwa tumeiweka mali, tulikuwa tunataka kuifanyia kazi nyingine. Kwa nini ulienda ukaonyeshana?
Mtume Olum ni mtu wa Mungu, alikuwa anaomba na Mungu ndiye alimuelekeza mahali mtoto wake alikuwa.
Sijui mimi ndio naweza fanya kitu nafanya saa hii.
Unajua, wacha nikwambie kitu moja.
Najua sisi ni kusema nini.
Amsha babangu kundo nikwambie.
Unasema Mungu, unanitajia vitu zenye hufai kunitajia. Sasa mali imefika, ni wewe ujitetee ndio nikaamshe babako.
Kama babake tu. Ni kama babake huyu.
Mwamshe kwanza alafu nitakwambia kila kitu.
Siwezi muamsha.
Kufe sasa hata yeye.
Mwamshe tafadhali, nitakwambia kila kitu.
Hautaongea?
Nitaongea after umemwamsha.
Hauongei Jimmy?
Nitakuongelesha
Nimekuuliza, hutaongea?
Sema.
Hutaongea? Eh? Hutaongea?
Nitaongea kama ninamaliza.
Sema,
Vizuri.
Nini mnanifanyia?
sema, sema.
Amsha babangu kwanza.
Babako ndiye alikuwa saa ile ulikuwa unaamsha mtoto.
Jimmy, unajua ni pesa ngapi nimetumia nikilipa vijana wa kutafuta wewe?
Huku ni wapi mmenileta?
Na akaamsha mtoto. Akawacha mtoto ameamshwa.
Na umefanya mizimu ulimwengu mzima zimekasirika. Na ni wewe ndio umefanya hiyo kazi ya kuleta mtu Olum mahali maiti ilikuwa. Mwili ya mtoto tulikuwa tumeiweka mahali tuisafirishe Malindi.
Amsha babangu kwanza ndo niongee mimi.
Jimmy, utaongea ama uongei?
Amsha kwanza babangu tafadhali.
Utaongea ama uongei? Unataka nikugeuze bubu?
Mkubwa haesi ongea ni chape
Hapana.
Ah ah.
kichwa.
Nataka tu babangu akuwe hapa nikikwambia ukweli, ndio usiseme ati sikukwambia.
Labda akili imecheza kidogo tuiweke sawa.
Naweza amsha tena babake aende huko.
Amsha babangu. Mimi sitaenda, nitakwambia ukweli ndo niende.
Nikiamsha babako utasema ukweli.
Nitasema ukweli.
Unajua huyu ni mfanyakazi wangu. Unajua hivyo?
Mimi sijui babangu anafanyanga nini.
Oh, kwa hivyo wewe unakaanga babangu ameenda kazi. Huyu ni mfanyakazi wangu na nitamwadhibu kulingana na mizimu.
Kama ni mfanyakazi wako mbona umfanya hivi? Mbona unamwangusha chini?
Mbona anakutetea?
Si mimi ni mtoto wake?
Okay, nakuuliza ya mwisho, nataka kukuacha unyoroshwe mpaka useme ukweli.
Hapana.
Nani alikuambia ufuate wale vijana hadi mahali walipeleka ule mtoto wa Olum?
Amsha babangu ndo nikwambie ndio.
Utaongea ama uongei?
Nitakujibu hiyo swali after muamsha babangu.
Ah, Nunduman, shughulika.
Sawa.
Muamshe, muamshe, muamshe.
Hivyo ndo nilikuwa nataka.
Shughulika. Shughulika.
Utanipiga hapa.
Piga yeye. Mpaka saa ile atakubali anasema. Sema, sema. Ni wewe useme uachwe unasema ukweli. Sema ukweli.
Mungu nisaidie.
Mungu, anaita Mungu
Amsha babangu, Mungu
Unaita
Mama Shifuna.
wangu.
Mungu wa nini? Eh? Hapo
Mama
Mungu wangu, Mungu.
Mungu wako hapa.
Shifuna anaita Mungu.
Eh?
Hujasikia?
Mungu.
Mungu wangu hapo haraka hapa si ndio? Ndio kanaanza kufanya vitu gani?
Ongea, ongea.
Oh, Mungu.
Ah!
Mungu anaanza kukua ati Mungu hapa.
Hawezi amuka hata kama atainuka hapa hawezi amuka.
Mungu wako
Mungu wangu nisaidie. Mtume. Mtume ako wapi? Mtume, mbona umeniacha
kitu
Haya, amuka, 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 amuka.
niteswe?
Wacha kunitia hizo vitu nanitia hapa, amuka. Jimmy, amuka ukae chini. Tulia, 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 tulia. Kwa hivyo nikiamsha baba yako utasema ukweli.
Ndio. Ukiamsha babangu mimi nitasema huko.
Tumeelewana hivyo? Nunduman, simama hapa. Simama hapa, nataka kuamsha hiyo umbwa.
Ambia huyo mtu tutakusana na yeye mna unafanyia babangu. Yes.
Haya.
Baba, katika jina la Yesu.
wewe shingo unaongea katika jina la Yesu wapi?
Ninakamia kila roho za uchawi. Kila roho kila
Funga hiyo mdomo.
Fungisha mdomo.
roho.
Funga hiyo mdomo.
Sikia asikie. Ama ufunge kitambaa Mama Shifuna.
Mwache wewe.
Mfunge anyamaze.
Mwache.
Mfunge.
Funga huko.
Mfunge.
Mwache wewe.
Funge.
Mwache.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mwache wewe.
Funga.
Wachana wewe.
Katika jina la Yesu.
Wachana jini.
Huyu mtu umemwamsha wa nini?
Wachana jini wewe.
Mtu umemwamsha nini?
Ona ameshaamshwa tena ameanza vita.
Wewe wachana jini.
Mtume.
Funga tena mpige huyu alale.
Wachana jini wewe.
Ona?
Ng'ang'ana jini wewe.
Sasa ni kazi gani?
Nini?
Hebu wachana naye Nunduman. Wachana naye. Wachana na yeye.
Pia wewe. Wewe.
Wachana na yeye.
Wachana kijana wangu wewe.
Huyu mtu mnipeleke tu nafasi ni kepe kepe kidogo atulie.
Wewe.
Sasa
Discipline wewe.
mrefu.
Mimi ni mtoto nimelea juzi kwa kazi hapa ndani, niletea ujinga hapa.
Mrefu. Pia wacha maneno ya kusema umelea kwa kasi.
Kama mlalishe tu.
Mtu nimefunza kazi.
Na ile kazi mnanifanyisha kwa msitu hainifurahishi hata kidogo. Ile kazi unafanya kwa hii msitu hainifurahishi hata kidogo. Nilikwambia wakati tulikuwa tunaenda mission, huyu mtoto asijue chochote. Ulienda kwa nyumba ukapika story akasikia.
Na ulinituma nikampata.
Mimi sikujua kama alisikia.
Mrefu, nataka unijibu maswali yangu yenye nakuuliza juu sitaki swali juu ya swali. Utaongea ama utaongea?
Mimi sikujua kama alisikia bwana boss.
Wakati ulikuja kuomba kazi nilikuambia Siri ya mizimu inabaki kuwa ya mizimu. Hata bibi yako, hata nani wako asiwahi jua ni nini inaendelea katika hii msitu.
Hakusikia.
Huu mtoto alijuaje mahali walipeleka mtoto wa Olum?
Waulu.
Mimi sikujua kama anasikia, amenyemelea labda. Unajua pia anakuanga kama mimi, mjanja.
Mrefu, unaweza niongelesha?
Sasa
Sikujua kama
Juu kama ni viboko
wamechukua mwili.
anasikia.
tumewapea ya kutosha, unaweza niongelesha?
Wewe kitu ufanye ndio hii, fanya hivi, niko na deal sawa. Kuliko muue huyu, mimi niko na watoto watatu saa hii mahali sawa.
Wachana na watoto watatu. Sasa wametoka 60 wamerudi watatu.
Wenye wako saa hii already. Wachana wale 60 au ni 60 ni wengine sawa.
Kwa hivyo nimfungue.
Mimi tunaona.
Kama Bwana njoo ukanisaidie katika jina
Ambavyo kazi mbovu imekuwa fanya kazi mbovu. Leo hauwezi.
the mighty name of Father,
Leo hauwezi.
Nataka kuona mizimu zako mali zimefika.
I come before you today in the mighty name of
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Nataka kuona mali venye unafanya.
sitaweza mimi. Bwana nisaidie, Bwana niokoe.
Hakuna vile utakuwa unafanya mambo maovu, mambo mbovu. Hakuna vile. Wewe hauniwezi. Hautaniweza. Hautaniweza.
Mbona unatetemeka?
Hautaniweza.
Mbona unatetemeka?
Hautaniweza.
Ulijifanya mjanja ukaenda ukaokoa mtoto.
Wewe,
Na bado niko na wewe Mtume Olum.
nyinyi,
Mali unakanyaka ndio nitakanyaka.
mimi nawaambieni kwamba wewe hauna mamlaka wewe. Hauna mamlaka wewe. Hauna mamlaka wewe.
Yesu, tusaidie, tuma roho, tuma nguvu yako, nguvu yako.
Lazima huyu kijana niende na yeye.
Hauwezi naye.
Lazima huyu kijana nimchukue.
Hauwezi.
Lazima huyu kijana nimchukue.
Hauwezi.
Kuomba Mungu wangu,
Lazima nikumalize leo Mtume Olum.
Bwana mtume wetu, tusimwangalie
Lazima nikumalize.
Wewe na mimi leo.
Unajifanya una nguvu.
Na mimi leo.
Unajifanya una nguvu.
Leo siku ya mwisho.
Ulienda ukaokoa ile chombo tulikuwa tumechukua tupelekee mizimu nyama.
Ah! Basi nakwambia hivi. Nakwambia hivi. Leo ni siku yako ya mwisho.
Mzana babu. Siwezi kukuachilia mimi Mtume Olum. Siwezi. Huyu mtoto Jimmy lazima tumchukue. Lazima tumchukue. Lazima tumchukue. Pita hapa kama wewe ni Mtume Olum.
Hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Hauna mamlaka wewe.
Shika hii kitambaa kama wewe ni Mtume Olum.
Hauna mamlaka wewe. Hauna mamlaka wewe.
kila roho ya uchawi, Mungu ziangamie.
Niko na wewe. Niko na wewe. Niko na wewe. Niko na wewe.
Wewe mchawi wewe.
Niko na wewe.
Wewe mchawi wewe. Nakwambia kwamba
Utajua ulikanyaka mahali pabaya.
leo ni siku ya mwisho. Hakuna vile. Basi watu wa Mungu, sipendi ujinga.
Ndio mtume,
Hawa wachawi wamekuwa wakifanya maovu mingi zaidi. Ninapatia onyo, onyo kubwa zaidi. Mmejaribu kuniua lakini mmeshindwa. Mmejaribu kufanya maovu lakini mmeshindwa. Jimmy amka. Hakuna vile mchawi atakuja kufanya maovu hapa.
ndio mtume,
Mimi ni Mtume Olum.
ndio,
Napenda amani, sipendi uchawi.
ndio, ndio mtume,
Nikiambia mtu amjulie Mungu, lazima ajue Mungu.
ndio mtume, ndio, ndio,
Watu wa Mungu wangu wote ambao wanaamini Mungu wote ni wangu, na wote hawatawahi fanya uovu tena.
ndio mtume, ndio mtume,
Mimi nawaambieni,
ndio
kila
mtume,
mmoja anapatia nguvu zangu, ambaye anajua Mungu peke yake.
ndio mtume, ndio,
Kuanzia leo, Mama Shifuna huyo Nitammaliza huyo, nitaweza kummaliza. Na wachawi wengine wote, hao wote pia wataweza kwenda jehanamu.
Mtume. Ndio. Kuanga. Ndio mtume.
Jim, nenda, nenda.
Asante. Asante mtume. Asante kwa kuniokoa.
Watu wa Mungu, mimi nawaambieni kwamba hakuna vile wachawi watakuwa hapa kufanya maovu. Nyinyi wote ni wangu, mtakuwa wangu, na amani ya Bwana iwe nanyi siku wote. Nyinyi wote Mungu akuwe na nyinyi. Na bara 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 ba. Amani ya Bwana iwe nanyi.
Nimeacha Jimmy hapa. Ako wapi? Ako wapi?
Mtume ameenda.
Nilikuwa nimeenda kwa mizimu.
Mimi nilikuwa Madam, nimekusaidia boss.
Huyo mtume Olumu ako wapi? Ako wapi huyo Jimmy?
Uliniona nimekusaidia mbaya sana.
Wacha nikwambie kitu moja. Mrefu, wacha nikwambie kitu moja my friend.
Nimekuwa hapo, nimeng'ang'ana wewe mtume mbaya sana, wewe mzungu.
Umenikosea. Umenikosea. Na sitashinda nikipiga vita kwa msitu sababu
Sasa ni nini mwendelee?
Ai, nilikuwa nakusaidia.
yako wewe.
Ai, nilikuwa nakusaidia.
Sitapiga vita kwa msitu sababu yako.
Ai, unaning'oa meno bwana.
Sitapiga vita sababu yako.
Mkubwa, mkubwa,
Eh?
Unaning'oa meno bwana.
mkubwa, hapana, usinipige.
Ai.
Mkubwa usinipige.
Shika nguvu. Nguvu weka.
Pia wewe wanakuambia wachana kazi ikuwe kazi, utaki kuwa kazi.
Huyu kwa nini anasumbua aje?
Utaning'oa meno zote kwa mdomo.
Tena mtoto ameenda wapi?
Sasa nini sasa
Sasa
Ameenda wapi?
kazi
mnauliza nani na nyinyi ndio mlikuwa mnani.
Ah, wewe kwanza uko na
Kwanza nyinyi unajua nyinyi mko na ujinga sana.
na wewe si ndio ulikuwa
Mko na
mchezo sana wewe.
unakataa ati eh.
ujinga sana nyinyi.
Huyu mfunge hiyo kitambaa.
Nyinyi ndio mmeleta hii yote.
Anakuwa na kierere ya mdomo huyu.
Si mnajua tu kuua mtu kawe ni kuita huyu
Mrefu.
Mrefu.
mzungu na mjui.
Aki huyu.
Sasa mzungu aje.
Sasa ameenda wapi?
Mrefu.
Na wewe ulikuwa unang'ang'ana ng'ang'ana nini saa yote wacha wacha
Mrefu.
Eh.
wacha.
Ah, ona mnafaa nataka kung'olewa meno hapa.
Mrefu. Mrefu.
Sasa utulie.
Yes boss.
Yes, hatuwezi fanya kazi hivi.
Hatuwezi fanya kazi hivyo. Kama mtoto wako ndiye anachunguza mali vijana wanapeleka mtoto wa Mtume Olumu. Wewe mwenyewe ni mfanyakazi wangu mimi Mama Shifuna. Inabidi mpaka Mtume Olumu anakuja hapa kung'ang'ana na mimi. Mrefu.
Si nimekuambia kuna watoto watatu wenye wako saa hii ready.
Wako wapi?
Nimekuambia kazi hatutafanya hivyo.
Wachana wale 60.
Wako wapi?
Tubadilishane na hao watoto.
Jana ndio nilikuwa kwa mbele ya Malikia na mzee wa mababu. Ama ni uongo?
Pole tu naomba msamaha lakini
Kama huyu mtu ni msaliti huyu.
Mama Shifuna sahii hawezi fikiria juu ametoa huku sufuria
saliti nini na wewe.
Huyu mtu ni msaliti.
yake hapa.
Wewe ndio umeleta kwanza ujinga hii.
Kwenda huko.
Huyu uko na mchezo.
Kamoja, kamoja.
Na ujinga mingi nyenye.
Wacha nikwambie mrefu.
Kamoja.
Kwenda huko.
Ah, ona.
Umezoea vibaya.
Enda ukitaka tuelewane,
Na wakiongea mnanyamaza.
Wewe ndio unataka sasa.
ukitaka tuelewane nahitaji huyo mtoto Jimmy.
Haraka.
Kwa sasa nimekwambia tubadilishane watatu wako saa hii.
Mimi siwezi shinda nikipigana na sijui ni watume ama ni mitume, mimi sijui hata wanaitwa aje kwa hii msitu.
Sina wajuanga hao watu.
Na nilikuambia first kanyaga kila mahali, ukiingia unaangalia kuko safe ama hakuko safe.
Walijua aje?
Sasa bosi, ngoja kwanza, ngojeni kwanza.
Nilisema tu, nilisema, si nilisema hapa hivi nikasema
Ngoja wewe.
Ama ulipeana
vile nilikuwa kwa njia.
Alipeana mtoto
Si
mtoto
atulie.
hivyo.
ukarudi, ukaenda kuambia Jimmy wafuate.
Sasa ai, mtangoa hii meno bana.
Eh? Hiyo meno ndio
Ua,
Ai,
nataka itoke.
ua, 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 ua.
Itoke.
mtangoa hii meno.
Itoke.
Ua, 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 ua.
Huyu ako na mchezo mbaya. Tutarudia kazi moja kama mara ngapi?
Ua, ua, ua.
Mrefu.
Ua, ua, ua.
Songa wewe.
Songa hapa. Songa hapa.
Songa haraka, songa haraka. Wamesema usonge hapa haraka.
Songa hapa.
Ah, umenipiga meno boss, alafu tena nisonga hapa.
Songa haraka.
Unafanya Mtume Olum anatokezea kwa mzimu, kwa maana tumekuja tumerudi, tumetafuta Jimmy tukampata.
Songa hapa, songa hapa.
Eh.
Na huyo Mtume Olum ndio alienda kuamsha ule mtoto wake. Na kijana yako Jimmy ndiye alipeleka Mtume Olum mahali kuna mwili ya mtoto wake.
Ndio alipeleka. Songa hapo.
Hii siku.
Unajua ule mtoto tulikuwa tumelipia gharama ya pesa ngapi?
Na anahitaji 5 milioni nyingine.
Sasa mngeniambia sasa hata tupige deal pa. Sasa nyinyi mnajifanyia vitu peke yenu na mnajua hiyo ni damu yangu.
Mrefu.
Si mnaambianga hata mtu anajua anaelewa.
Damu yako mtu gani?